Write, write. Now you see, these people are not even writing.
Andika. Andika, andika.
Andika. You now what were you expecting me to tell you?
Ulikuwa unataka nikwambie nini kwa mfano?
Because I told you and you're laughing.
Sababu nakwambia na bado unacheka.
Listen.
Sikiliza.
If you want to touch God, number one, God is touched by our righteousness.
Kumgusa Mungu. Kitu cha kwanza, Mungu anaguswa na haki yetu.
Oh God. In the book of Hebrews chapter 1, verse 7 to 9,
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 7.
he says, you have loved righteousness.
Sema umekosa haki,
You have hated iniquity.
umechukia uovu.
That's why the Lord your God has anointed you the anointing of joy above your brethren.
Ndio maana Mungu Bwana wako amekupaka na upako juu dhidi ya ndugu zako.
You can read it. You find it. I think it is there. Must be there. You know, some Bibles are different. When I was preaching in Rwanda one time, I found in their Bible, our verses are not numbered the same way. So I mentioned the verse, and for them they had put it in another chapter, so it disappeared. I could see the verse, and I couldn't see it in their Bible.
Nilikuwa nikiona mstari lakini sikuwa kwenye Biblia zao.
Hey! Now I started saying, God,
Nikasema, Mungu, utafanyaje ibada?
how are we going to do this sermon? The verse I'm using is not there.
Hivi zote ibada
Then their pastor helped me say, these Bibles are different. So we found it in another chapter.
Biblia ni tofauti.
I say, hallelujah.
Wote wanatafuta kwenye sura nyingine, nikasema haleluya.
Can you imagine that, like they invite you to preach? You are an international preacher. Like now, do you know, by the way, I told people in the morning, I'm abroad.
Pia mimi niko nje ya nchi, natokea Uganda, nimeenda ng'ambo ya nchi.
I came from Uganda. So now when I'm going back home, I'm coming from abroad.
Kwa napoenda nasema nimetokea nje ya nchi, ng'ambo.
Huh? Not, I'll be a big person. They have to come to receive me.
Lakini waje
Where is your pastor? Abroad.
wako yuko nje ya nchi, ng'ambo, yuko mtoni.
Now, when you go abroad to preach, then the verse you read is not in the Bible.
Unapoenda huko ng'ambo mtoni, kwa mstari haupo kwenye Biblia.
God help me. I was glad it was in the next chapter.
Nilifurahi huko kwenye sura inayofuatia.
But you see verse 9, Hebrews 1:9.
Waebrania sura ya kwanza na mstari wa 9.
You read it.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Hallelujah. You have loved righteousness touches God.
Umependa haki, haki ya Mungu,
But not just the righteousness, loving righteousness.
lakini sio haki tu, kupenda haki.
You see, righteousness, these things of God we are doing here.
Hivi vitu vya Mungu ambavyo tunavifanya hapa, watu wengi wanavifanya, lakini wanafanya wakiwa na vitu moyoni, kama wanaburuta tu kwenda kwenye ibada ya Jumapili.
Many people do them, but they do them grudgingly. It's like they drag their feet out of bed to go to the Sunday service. Just thinking about going to the evening revival, it's as if it's a burden.
Kufikiria kwenda kwenye ibada ya jioni ni kama mzigo kwao, lakini wanaweza wakaja, lakini sio kama wamefurahishwa na hiyo.
Okay, they may come, but it's not like they're excited about it. But there was a unique thing about this verse. It says, you have loved righteousness.
Lakini kuna kitu kwa umependa haki.
You know, to love something, when you love something, you're proud of it.
Unajua kupenda kitu, unapenda kitu unakuwa unajivunia, unakionyesha wala ukionee haya.
You show it off. You're not ashamed. Yeah? Have you ever seen somebody in love with somebody and you are like, okay, so they are in love, eh?
Umewahi kuona mtu anampenda mtu na yuko namna hii? Kwa hiyo wanapendana, eh?
Because you see the levels are totally different.
Kwa sababu unaona viwango vya tofauti.
Like the other one is like total fresh from the village.
Mwingine ametoka kama kijijini, mwingine ni wa kisasa, na wanapendana.
The other one is modern. And they love each other. But love is amazing. Love is amazing.
Unajua upendo unafurahisha.
The other day, okay, I will not say that. But you meet people, they are pulling each other.
Sitasema hivi. Unakutana na watu wanajiburuta, wanavutana wavutana, wanapokutafuta.
And you are seeing what they are pulling, you're like, okay, I understand it's love, but
Naelewa ni upendo, lakini
okay, go ahead, it's love.
endeleeni tu pendaneni.
When you love something, you are not ashamed of it.
Unapokuwa na kitu ambacho ukionee haya,
You're not ashamed. Even if you like, you know, of course, every human being is handsome, okay?
kila mtu ni mzuri, binadamu mzuri.
I don't want to be rude.
Sitaki kuwa mtu ambaye ni, lakini tuwe tu wa kweli.
But let us be honest. We are all made in the image of...
Wote tumetengenezwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Okay, anyway.
Na sasa
But you meet people who are in love.
watu wanaopendana
And you are like, amen.
wanang'ara.
Hallelujah.
Haleluya.
But Let me tell you, when somebody loves their person, you would rather kill them.
Lakini wacha nikwambie, mtu anapompenda mtu
They don't mind.
utawaua, wala hata hawajali.
They don't see what you see.
Hawaoni unachokiona wewe.
You see the outside.
Wewe unaona nje, wao wanaona ndani.
For them, they are seeing inside. They are looking at something you don't know.
Wanaangalia kwenye kitu ambacho hata ukifahamu, wala haoni haya.
Love is not ashamed. Love is not tired.
Upendo uchoki.
You look at those mothers carrying their babies.
Angalia mama anabeba watoto wao, wengine wana kilogramu nzito, lakini mama halalamiki.
Some babies have some kilos, but the mother will not be complaining. This one who have to carry.
Kwamba huyu
If you try to help her, you may say, okay, I'm tired, get your baby.
ukitaka kumsaidia anakwambia okay.
But the mother is like, hallelujah.
Mama anasema hapana, haleluya.
They are even praying for the baby to be, even if bigger.
Anaomba tuendelee kukua na kukua.
That is love.
Huo ni upendo.
You have loved righteousness.
Umependa haki.
To love righteousness means you're not ashamed of Jesus.
Kupenda haki ni kwamba hauoni haya, hauoni haya Biblia yako, hautaki kuificha kitu, unaipenda, unaionyesha hii Biblia.
You're not ashamed of your Bible. You don't have to hide it. You love it. You show it off. You don't hide coming to church.
Ujifiche kuja kanisani, unakuja kanisani kwa ujasiri,
You come to church confidently. When you're coming to church, it's like you're traveling abroad.
kama unaenda mtoni.
I pray that God take you abroad.
Kama Mungu akuchukua akupeleke mtoni siku moja.
Now I see some of you are already looking at me like this.
Wengine wananiangalia hivi.
Like when you're coming to church, you should walk like you're going abroad.
Tembea kama unaenda ng'ambo.
You loved righteousness.
Unapenda haki.
That's why the Lord your God has anointed you.
Ndio maana Bwana Mungu wako amekupaka mafuta.
That means it touched God.
Inamaanisha ilimgusa Mungu.
Because many people serve him, but very few love it.
Watu wengi wanamtumikia, ni wachache wanapenda kumtumikia.
Write that, right.
Andika,
Very many people serve God.
watu wengi wanamtumikia Mungu, lakini ni wachache wao wanapenda kumtumikia.
Very few love it. They do it, but they don't love it.
Wanafanya lakini kama wanasukuma sukuma tu, kama wana hatua nyingine, wana kitu kingine cha kufanya, wataenda kuangalia mpira.
If they have option, they'll go for the match. If they have option, they'll watch the soap.
Kama wana kitu cha kufanya, wataangalia kitu kwenye kama wana kitu kingine cha kufanya, wataenda kwingine.
If they have option, they will go somewhere else. But you love righteousness.
Lakini umependa haki.
That means you can skip a match for righteousness.
So unaweza ukaachana na mambo ya mipira kwa ajili ya haki.
You can skip a soap you can skip a Nigerian movie.
Unaweza ukaachana na mambo ya movie za Nigeria,
These days I saw even Tanzanian movie. But Tanzanian movie, they are catching up.
na movie za Tanzania. Kwa Tanzania zinaendelea kuchukua nafasi, lakini wana tatizo moja tu,
But they only have one problem. Effects. Like in the movie, in the movie editing.
wanavyo edit hizo movie zao. Yes.
Like when they begin slow,
Kwanza slow motion. Kofi mpaka likufikia ushakwepa, anguka, umeshakufa.
trying to emphasize that I'm going to slap you.
Wanajaribu nitakukamata kofi.
Now, those are the only things they add in, because the technology is not enough. You see, like with Americans, they will be jumping off a building, like from here up to down.
Unajua teknolojia haitoshi. Kama huko Marekani walikuwa wanaruka kwenye ghorofa kama hivi mpaka chini.
They have the technology. But now we are trying.
Huko sasa kwetu tunajaribu jaribu,
We are also trying.
tunajaribu,
You can cry in slow motion with an effect.
tunalia kwa slow motion, tunahitaji hicho kitu.
But let me tell you, when you love righteousness, you can skip some things.
Nikwambie, unapopenda haki unaweza ukaacha vitu, unaweza ukastahimili maumivu,
You can endure some pain. You can endure some
unaweza ukaharibu kutokuwa na faraja kwa sababu ya haki.
for the sake of righteousness. And trust that will touch God.
Na niamini hiyo itagusa Mungu.
Number two, how you can touch
Kitu cha pili, kugusa Mungu
it is through faith.
kwa kupitia imani.
Iman. Faith touches God.
Imani inagusa Mungu.
You see, the flesh is against faith.
Ya mwili ni dhidi ya imani.
Faith is the opposite of reality.
Imani ni kinyume cha uhalisia.
Let's be faith is the opposite of reality.
Tuwe wa kweli. Imani ni kinyume cha uhalisia.
Man loves real things. But when you tell him that, believe, when they do it, God is touched.
Maana unapenda vitu halisi, lakini unapomwambia amini, unapofanya hivyo Mungu imani inagusa Mungu.
Faith touches God. That's why one day, Jesus came to a man and he said, I want you to come and heal my son, my worker.
Ndio maana siku moja Yesu akaambiwa na mtu akamwambia, nataka uje umponye mfanyakazi wangu.
And Jesus said, let's go.
Yesu akasema twende.
The man said, no, you don't have to go.
Sema haupaswi hata kwenda.
Just send your word.
Wewe tuma neno lako na mtumishi wangu ataponywa.
My servant will be healed. Jesus said, wow.
Naam.
seen this in Israel.
Sijawahi kuona imani kama hii.
I've never seen this.
Sijawahi kuona hii.
Immediately he said, you go.
Mara akamwambia wewe nenda, mtumishi wako ameponywa.
Your servant is healed. And then he turned to people with him and said, did you see that?
Na akageukia watu akamwambia, unaona hiyo?
I've never seen.
Sijawahi kuona kitu kama hiyo.
I don't even have to go there.
Hata sipaswi kwenda.
Faith touches God.
Imani inamgusa Mungu.
When you live a life of faith, when you take steps of faith, God is touched.
Unapoenda pale imani, unapochukua hatua imani, Mungu anaguswa.
And when God is touched, remember, when you touch God,
Na Mungu anapoguswa, unapomgusa Mungu
He does something historical.
anafanya vitu vya kihistoria.
I remember there is a certain kid that touched his father when he was just dancing.
Akawa kuna mtoto mmoja aligusa baba yake wakati baba alikuwa anacheza.
I think he was dancing these Tanzanian things.
Alikuwa anacheza style ya Tanzania.
In Tanzania you have a certain music which goes like,
Na
it's interesting music. Africans are known for quick things. But Tanzania is amazing.
wanafahamika kwa vitu vya
You are the only country I know that has slow music.
pekee Tanzania ambayo muziki wa taratibu.
Because slow music is for the white people, walls, who.
Hiyo muziki ni ya wazungu wanacheza vizuri.
But you have a certain music, it goes like,
Na muziki unaoenda bado.
So you're opposing me.
I'm trying to
Your job is to interpret. You are not supposed to think, just speak. Now listen.
sikiliza.
With that kind of slow,
Kwa aina hiyo ya muziki
you find
unakuta kuna baadhi ya watu
some people, they are forced to operate in a certain way
wanalazimika kufanya kazi na shetani kwa sababu muziki unalazimisha.
because they are forced by that music. But let me tell you something about faith.
Sasa nikwambie kitu kuhusu imani.
Faith is something that moves you in spite of what you're seeing.
Imani ni kitu ambacho kinakutoa
Faith is doing without seeing.
haijalishi kile ambacho kiona. Imani inafanya bila kuona.
Faith is moving without...
Imani ni kutembea.
Actually, somebody said that faith is the receipt
Mtu alisema imani ni kama risiti
of the promise.
ya ahadi,
It is the evidence.
ni ushahidi.
Like if I have a car, it's down there parked.
Kama na gari kwa mfano iko pale chini kwenye pale, ushahidi ni nini kwa gari langu?
What's the evidence that is my car? The logbook. So, if I have a card, it is equal to the car.
Kuna kadi ya gari. Kama nina kadi ina ni sawa sawa na gari,
It is equal to the extent that I can take the card to the bank.
ni sawa kwa sababu naweza kubadilishana kadi na benki wakanipa fedha ambayo inaendana sawa na ile gari,
They give me money equal to that car. Because the card and the car is equal.
kwa sababu ile kadi inasema kwamba na gari sawa.
It's the same. So faith is the card.
Kwa imani ni kadi, ni kitu ambacho ni kwa ajili ya gari.
It's the substance of the car. When you operate like that, God is touched.
Unapofanya kazi kwa namna hiyo, Mungu anaguswa,
Because all of a sudden you're opposing human nature.
kwa sababu mara tunaanza kupigana na asili ya kibinadamu.
A life of faith is the life that touches God.
Maisha ya imani ni maisha ambayo yanamgusa Mungu.
Every man who has walked by faith, they have touched God.
Kila aliyetembea kwa imani walimgusa Mungu, wamemgusa Mungu.
They have touched God. God has blessed them beyond doubt.
Mungu awabariki.
I will rush. I want to tell you about the lady who was the child who was dancing.
Nataka kuhusu mtoto alikuwa akicheza.
This girl danced for the father.
Msichana alicheza kwa ajili ya baba yake.
The father was so touched.
Baba aliguswa.
He said, I will give you half my kingdom. Tell me whatever you want.
Akasema nitakupa nusu ya ufalme wangu, niambie unachokitaka.
Then the girl said, let me ask my mother.
Msichana akasema wacha nikamuulize mama.
The mother had a grudge with somebody.
Mama alikuwa na kinyongo na mtu, akamwambia mwambie akupatie kichwa cha Yohana Mbatizaji.
He said, go and ask for the head of John the Baptist. Now the kid is not going to profit anything, but the mother.
Mtoto hatanufaika na kitu chochote.
That's why when God blesses you, don't consult.
Na Mungu anakubariki hata watafute wengine.
Because when you consult, people will ask for their own things.
Unapotafuta watu wanaanza kutafuta vitu vyao.
So the child came, say, we need the head of John the Baptist.
Mtoto akaja, tunataka kichwa cha Yohana Mbatizaji.
The father said, my daughter, is that the best thing you can ask?
Baba akasema, mwanangu, hicho ndio kitu pekee bora ambacho unaweza kukiomba.
Somebody was on your ear.
Kuna mtu alikuwa kwenye sikio lako, huyo ni mama na nafahamu, lakini akisema
That is your mother. I know her. But he said, because I have made a promise,
kwa sababu nimefanya ahadi, chukua tu kichwa.
take the head. You see the power of being touched?
Na nguvu ya kuguswa.
People make
Watu wanafanya ahadi ambazo hawezi kuzivunja.
One day my wife did something that touched me.
Mke wangu alifanya kitu kilichonigusa.
She made for me a birthday.
Akanitengenezea keki.
Now, you need to know, no, I know, you have not even smiled. It's okay.
Hiyo watu wamoja na sawa.
Me, birthday.
Mimi birthday, siku ya kuzaliwa.
I got my first birthday when I'm an old man.
Nilipata birthday yangu kwanza nikiwa mzee, tayari kuwa.
I never had the luxury of birthday.
Wala sijai kupata hivyo vitu hivyo.
Birthday?
Birthday ni nini birthday?
Who will make for you birthday?
Nani mbona atakutengenezea birthday?
Who has that time?
Nani ana huo muda?
My wife surprised me.
Mke wangu
I was not expecting it. Touched me.
surprise. Tegemea ndio maana niliguswa.
So, you know the thing, she gathered people, without telling me, cake, blah, blah.
Akawakusanya watu wakaanza kuniambia keki.
I don't care. I knew my birthday. I knew it because on my birthday I used to pray. So I'm praying.
Nilijua birthday yangu, sababu birthday yangu nilikuwa nikiomba.
My birthday, I'm fasting, I'm praying for many years.
Kwa siku ya birthday yangu mimi ninafunga na kuomba.
So I knew it because I was praying.
Kwa nilifahamu sababu nilikuwa nikiomba.
So I went home. I was not expecting.
Kwa nikaenda nyumbani wala sikutarajia chochote.
I had been actually somewhere with some people. We came home.
Kwa na watu tukaja nyumbani.
And when we entered the house, it was as if nobody was in the house.
Tulipoingia ndani kama hakukuwa na taa zilizimwa, kila kitu kilikuwa kimezima.
Lights were off. Everything was off. So when we entered like this,
Kila kitu kutoa fedha, taa zikawaka, kila kitu kikawashwa.
lights, pa, everything, ha! I'm like, are we under attack?
Sema tunavamiwa,
And there was a camera.
lakini kulikuwa kuna kamera.
And then I heard them saying, happy birthday. I'm like, really?
Akasikia wimbo wa birthday. Kweli.
But I thought about the trouble she went through.
Lakini nikafikiria kuhusu aliyoyapitia.
Just the thought, I was so touched.
Hilo wazo tu nikaguswa.
Now, when you're touched, be careful what you say.
Unapoguswa kuwa makini unasema kitu gani.
I made so many promises.
Nikafanya ahadi nyingi sana.
Up to now, I'm still struggling with that.
Mpaka leo bado ninapambana kutimiza.
I've never finished.
Sijawahi kumaliza hizo ahadi.
But the good thing with God, whatever He promises, He has power.
Lakini kitu kizuri na Mungu, chochote anachokiahidi ana nguvu, anaweza kufanya.
He can do it. But even Him, sometimes He promises big things, like too much.
Lakini hata unaahidi vingi, anaamini, anaamua nitafanya tu.
Then he discovers, oh, okay, I'll just do it. But God has, do you know God has promised some people big things that sometimes I think He feels I should change this.
Na Mungu ameahidi vitu vikubwa. Wakati mwingine ni kama anawaza sijui nibadilishe.
It's true.
Ni kweli, kwa sababu tu aliguswa.
Just because he was touched. You can touch God.
Unaweza kumgusa Mungu na kutia moyo, mguse Mungu.
I encourage you to touch God. No. Listen, I encourage you to touch God.
Ninakutia moyo, mguse Mungu.
Try it. Do something.
Mguse Mungu, fanya kitu.
Get out of your comfort.
Hebu toka kwenye ndani yako ya kustarehe, fanya vitu ambavyo huvifanyi kwa kawaida.
Do things you don't do ordinarily. Your righteousness can touch God.
Haki yako inaweza kumgusa Mungu.
If you people treat you harshly and you forgive the unforgivable, those things touch God.
Kama watu wanakutendea vibaya kwa na unawasamehe wasiosameheka, hivyo vitu vinamgusa Mungu.
If you do things that your flesh, you know your flesh, but you just deny it for the sake of God, those things touch God.
Kama unafahamu kwenye mwili wako, unajua mwili wako, lakini unaukana mwili kwa sababu ya Mungu, hivyo vitu vinamgusa Mungu, kwa sababu Mungu anakufahamu, anafahamu udhaifu wako, na bado anaona umekataa kitu, Mungu anaguswa.
Because God knows you. He knows your weakness. And then He sees you have refused something. God is touched. He's like, wow, my son, come here.
Ni kama hey, mwanangu, njoo hapa, kwa sababu ya kile nimeguswa.
Because of that, I have been touched. Next year, you're going abroad.
Mwaka ujao unaenda ng'ambo.
Hallelujah.
Haleluya!
Let me encourage you.
Acha nikutie moyo, mguse Mungu, fanya vitu vinavyomgusa Mungu.
Touch God. Do things that touch God. Your righteousness will touch God.
Haki yako itamgusa Mungu, imani yako itamgusa Mungu.
Your faith will touch God. Believing the unbelievable and just walking with God.
Kuamini kwa vitu visivyoaminika na kutembea tuna Mungu.
Number three, your prayer life
Kitu cha tatu, maombi. Maisha kwa maombi yanaweza kumgusa Mungu.
can touch God. Prayer and worship.
Maombi na kuabudu, sio tu maombi tu ya namna yoyote.
But not just any kind of prayer. I mean praying when it is difficult.
Unapoomba tu ni mgumu.
I am praying, I mean, when you pray and when it is difficult,
Unapoomba na unaona kwamba ni ngumu, usiache.
those things touch God. Well, like Paul and Silas, the Bible says they were singing and praying in the prison.
Kama Paulo anasema walikuwa wakiimba na kuomba, Paulo na Sila huko gerezani,
God was so touched that he came from heaven and joined them.
Mungu akaguswa kutoka mbinguni na akaungana nao.
And then finally, I need to finish this because I'm already...
Na mwishowe, nahitaji nimalize kwa sababu ya muda.
Okay, now, the final thing I want to talk about that touches God is your giving.
Kitu ambacho kinagusa Mungu cha mwisho ni utoaji wako, sadaka yako.
Giving touches God.
Ukitoa unamgusa Mungu.
Obvious, giving touches people. What of God?
Kutoa kunagusa watu. Nini kuhusu Mungu?
You just give somebody a dress, they cry.
Unampa tu mtu gauni, wanalia.
What of God?
Kuhusu Mungu.
You give somebody just something. There is a certain girl recently in our church.
Unampa kitu. Kuna msichana mmoja kanisani kwetu
You know, she's been serving God in the choir.
alikuwa akimtumikia Mungu kwenye kwaya.
So God moved upon me that we should bless the child.
Mungu Kumbariki.
So I told all the church members, let's bless this girl.
Nikawaambia watu wabariki, wakaanza kubariki, watu wakaleta vitu.
And we started blessing, people brought things. During the middle of the giving, the girl couldn't take it.
Katikati ya utoaji tena hakuweza tena kuvumilia, ilikuwa nimemzidi,
It was too much. She started crying uncontrollably.
kaanza kulia, akaanguka chini.
She fell down. So after the service, I was talking to her.
Baada ya ibada nikaongea naye, nini kimetokea?
I said, what happened? She said, Pastor, nobody has ever loved me in this world.
Akasema, mchungaji, hakuna mtu aliyekunipenda namna hii, hakuna hata wangu, mimi ni nani?
Nobody, not even my parents. Who am I? So I say, all of a sudden, giving has shown you that you're loved.
Utoaji umekuonyesha unapendwa.
Let me tell you, giving touches men, women, and God.
Wacha nikwambie, kutoa unagusa wanadamu na Mungu.
Right.
Andika, andika, andika.
Giving touches men, touches women, touches God.
Kutoa unagusa wanaume, gusa wanawake na kunamgusa Mungu,
Touches God.
namgusa Mungu.
Try it.
Jaribu, jaribu.
Try it. You want your husband to be touched?
Unataka mume wako aguswe, mpe kitu.
Give them something. You want your wife to be touched?
Unataka mke wako aguswe, mpe kitu.
Give them something. You want your parents to be touched?
Unataka wazazi waguswe, wape kitu.
Give them something. You want your children to be touched?
Unataka watoto wako waguswe, wape kitu.
Something. And you want God to be touched?
Unataka Mungu aguswe, mpe kitu.
Give him something. It's powerful.
Ni nguvu, ina nguvu, inafanya kazi.
It works. And when people are touched, I don't care who they are, they respond.
Na watu wanapoguswa, sijali ni kina nani, wanaitikia.
Even the hardened criminals, this one who rob banks, when they are touched, they are moved.
Hata wale ambao ni wahalifu au watu wanaovamia na kuiba benki, wanapoguswa kuna vitu vinafanyika.
Anybody, when he's touched, he can't remain the same.
Kila mtu anayeguswa hawezi kubaki alivyo.
The same with God.
Ni kama hivyo tu kwa Mungu, mguse na utatembea kwa niaba yako, atafanya kazi kwa niaba ya familia yako, atatembea kwa niaba ya watoto wako.
Touch him. He will be moved on your behalf. He will be moved on behalf of your family. He will be moved on behalf of your children. Now, as I will just talk about giving in three ways.
Nizungumze kuhusu utoaji kwa namna tatu.
Number one, not every kind of giving touches God, of course.
Kwanza, sio kila tu utoaji unamgusa Mungu, lakini kuna namna tatu ambazo mgusa Mungu lazima ziguse Mungu.
But there are three ways of giving that I'm sure that can touch God. Number one, when you give out of need.
Cha kwanza, unapotoa pale ambapo hata hauna uhitaji,
When you are in need yourself.
ama wewe mwenyewe ndio una uhitaji, wewe wakati hauna na bado unatoa, Mungu anakuguswa.
When you don't have and you give, God is touched. It's like, this girl, that's what she was remaining with and she brought it.
Ni kama hii, huyu ndio alichobaki nacho na bado umekileta, Mungu anaguswa.
God is touched. You have little, you gave it.
Una kichache unatoa.
You remember the story of the woman who gave a small penny?
Nakumbuka hadithi ya mwanamke alitoa senti ya mwisho, na Yesu akasema ametoa zaidi.
And Jesus said she gave more. So God is touched when you give out of need.
Mungu anaguswa unapotoa pale ambapo.
Number two, when you give in obedience,
Cha pili, unapotoa kwa utii, Mungu anaguswa.
God is touched. When like God says, do this, bring this.
Mungu anasema fanya hivi, leta hiki.
Or like the servant of God says, we need money for this.
Mtu anasema tunahitaji fedha kwa hiki, na unatoa kwa kutii, Mungu anaguswa.
And you give in obedience. God is touched. I don't have time to say why.
Sihitaji kusema kwa nini, lakini sababu ni hii:
But the main reason is man naturally rebels.
binadamu kwa asili ni mwasi.
So those who obey touch God.
Kwa wale wanaotii wanamgusa Mungu.
Because man by nature, when they are told to do something, they want to do the opposite.
Binadamu anapokanywa kwa asili wanataka kufanya kinyume chake, na mwishowe unapotoa kitu ni kawaida, kama kile ambacho mke wako amefanya, kitu ambacho ni kikubwa.
And finally, when you give something extraordinary, of course, like what my wife did for me, like something that's too big. You remember the story of Solomon.
Nakumbuka hadithi ya Sulemani.
Solomon, I will end up with this.
Sulemani
Solomon went to the mountain of God, and he prayed, and he offered 1,000 sacrifices.
alienda kwenye mlima wa Mungu na akaomba na akatoa sadaka 1,000, 1, 2, 3 mpaka 1,000.
1, 2, 3, 4, 1,000. Every sacrifice has a cow, a goat, some flour, many things.
Kila sadaka ina ng'ombe, mbuzi, maua, unga,
It's like, have you ever seen 1,000 cows? Do you know how many those are?
ng'ombe 1,000.
1,000?
Unafahamu ng'ombe 1,000 1, 2 mpaka 1,000, mpaka 1,000.
1, 2, 3, 1,000 cows? Cows? They're like from here up to there.
Ni kuanzia hapo mpaka kule, ni watu wengi, ng'ombe wengi sana.
There's so many. Me, I'm even just thinking when he offered 1,000 cows, I'm just thinking about the blood.
Sisi alipotoa ng'ombe 1,000 nikafikia kuhusu damu.
The blood is like a river.
Damu ni kama mto.
You just go to the butcher. In Kampala, last year on Christmas, they slaughtered 700 cows for the whole city.
Ukienda Kampala Krismasi mwaka jana walichinja ng'ombe 700 kwa ajili ya mji mzima, kwa ajili ya jiji zima la Kampala wakala ng'ombe 700
For the whole city of Kampala, they ate 700 cows. That fed the whole city. On Christmas.
kwenye Krismasi moja.
Now, Solomon offered to God 1,000 cows.
Sulemani akatoa kwa Mungu ng'ombe 1,000.
Sorry, do they do that in church? I'm sorry.
Pale kanisani.
Just forgive me. But listen, 1,000 cows?
Sikiliza, ng'ombe 1,000.
Can you even think about that?
Unaweza kufikiria kuhusu ng'ombe 1,000?
God was touched.
Mungu aliguswa.
Just Solomon put down to his head to sleep. God told him, Solomon, in the dream, say, ask anything you want.
Sulemani alikuwa kulala, Mungu akamwambia Sulemani kwenye ndoto, omba chochote unachokitaka.
God gave him a blank check.
Mungu akampa cheki ambayo imeandikwa, akamwambia chochote unachokitaka.
Anything, you will get it. God was so touched that he said, anything.
Mungu aliguswa, akamwambia chochote unachokitaka.
Solomon, just imagine.
Sulemani, hebu fikiria, unafikiria nini?
What are you imagining? You will get it.
Unachokifikiria unakipata.
And then he said, ah.
Akasema,
He ran out of ideas. He said, oh God, no, give me wisdom.
akaishiwa mawazo, akasema naomba nipe hekima, nipe hekima kuongoza watu wako.
Give me wisdom to lead your people. God said, hey, my humble boy, you didn't ask for dollars.
Akasema, hii kijana wangu, ukuomba dola na kufahamu wewe.
I know you. You know, some of us, they ask you, what do you want to eat?
Kama wenzetu, unataka kula nini?
You are so humble. You say,
Uko unanyenyekea chochote tu, una hakika, hebu weka oda yako
vegetables. Say, are you sure? Make your order. Look, this whole menu, anything, pizza, hamburger, what?
menu nzima, pizza, wewe tafuta tafuta, angalia
Look, look. Ah, vegetables. I don't want to bother you.
mboga majani utafanya.
Then you say, okay, vegetable.
Nasema sawa, okay, mboga majani.
You see what God told him. Said, Solomon, you have asked for wisdom, but I'm so touched.
Mungu alimwambia Sulemani, umeomba hekima, lakini nimeguswa.
I will not just give, I have given you wisdom.
Nimekupa hekima sawa, hiyo sawa, lakini nakupa fedha, utajiri, nakupa maarufu.
That is covered. But I'm giving you money, wealth, popularity, and God added other things.
Akaongeza, akaongeza na akaongeza.
He was so touched. He said, well, even what you have asked, I've added.
Aliguswa. Na ulichokiomba nimekuongezea.
That's what people do when they are touched.
Ndicho vitu watu wanavyofanya wanapoguswa.
God can be touched.
Mungu anaweza akaguswa.
The woman touched Jesus and her condition was changed.
Mwanamke akamgusa Yesu na hali yake ikabadilika.
We do not serve a God that cannot be touched.
Hatumtumikii Mungu ambaye hawezi kuguswa.
Our God is not out of reach.
Mungu wetu sio kwamba hafikiki.
There are things you can do and you touch him.
Kuna vitu unaweza ukafanya na ukamgusa Mungu, na unapogusa atakuja kwenye kiwango chako.
And when you touch him, he will come to your level. You can touch him with your prayer, with your righteousness, with your faith.
Utamgusa kwa maombi yako, kwa haki yako, kwa imani yako, ukamgusa kwa sifa zako, unaweza ukamgusa kwa kutoa, na unapofanya na akaguswa, itakuwa ni historia.
You can touch him with your praise. You can touch him with your giving. And when you do it and he's touched, the rest is his. We will meet you and things will have changed.
Tutakutana na wewe na vitu vitakuwa vimebadilika.
Then you have to introduce yourself again.
Jitambulishe tena, sema wewe ndio fulani, ndio mimi, vitu vimebadilika.
Say, kumbe wewe ndio nani? Say, yeah, you know, things change. How did you end up here?
Wewe uliishiaje hapa?
By that time you have protocol in front and behind.
Wakati huo kuna yeye mbele na nyuma, kuna
You know God can take you to a level you don't even receive phone calls.
ndio unaweza kuwa kwenye kiwango hata upokee simu.
It is true. You see, when you're picking up calls, you're still on that level.
Kweli unapokea simu bado uko kwenye kiwango hicho kupokea simu.
God can take you somewhere.
Mungu anaweza kupeleka kwenye eneo watu wanapopigia simu, kuna mtu anaipokea na anakuambia kwamba ni je, sawa upokee wewe.
When people call you, somebody receives it. And they first judge whether it is right for you to answer. I pray that God will promote you in the name of Jesus.
Mungu akuinue katika jina la Yesu.
I pray that you there.
Mungu akuchukua kule, inawezekana.
It is possible. God can heal your marriage.
Mungu anaweza kuponya ndoa yako.
God can give you a job.
Mungu anaweza kukupa kazi.
God can elevate you.
Mungu anaweza kukuinua.
Even if you don't have enough education.
Kama huna elimu ya kutosha, unapomgusa Mungu
When you touch God, He will bypass everything. You don't have to go through the ladders.
tangi kupitia ngazi, unaweza kanyaga hapa hapa, sita manager, sita
Secretary, assistant manager, then assistant, assistant. God can lift you from the kitchen
unaweza
in one day.
kwa siku moja, kwa siku moja unaweza ukavuka ngazi zote.
In one day. You can skip all the ladders. Just touch God.
Wewe mgusa Mungu tu.
This woman, after touching Jesus, on that day, Jesus gave her direct promotion.
Huyu mwanamke baada ya kumgusa Yesu, siku yake moja Mungu akamwinua akawa mhubiri wa kwanza, kama njoo waambie,
She became the first preacher. He said, come and tell them. Njoo Waambie, what has happened to you? Can you see this woman on Jesus' microphone? Do you know what it means to speak on the same mic with Jesus?
Unaweza kuona mwanamke kwenye mic ya Yesu. Anaanza kuzungumza kwenye mic.
Do you know Jesus' audience?
Unafahamu Yesu anakutana.
Do you know who is attending?
Unamwambia nani anakuja hapa?
Do you know how many CVs you get just because of that?
Unafahamu ngapi unapata kwa sababu ya hiyo.
Do you know how just that one opportunity can enlarge you?
Unajua fursa hiyo moja tu anayezungumzia mic ya Yesu.
Do you know what it means if the president can just come call you one day and say, Salamia what?
Yesu akikuita akamwambia greet people, wasalimie.
Ah, great people. Then everybody, all of a sudden, they want your number.
Kila mtu anasema wanataka namba yako ni ipi?
You have a WhatsApp.
Na WhatsApp.
People will be taking selfies.
Watu wanataka kuchukua selfie na wewe.
Just because you spoke on a mic.
Kwa sababu tu umezungumza na mic ya rais. Shout out.
And you're like, I pray that God will bless you from today in the name of Jesus.
Naomba Mungu akubariki kuanzia leo katika jina la Yesu.
And things will change in your favor.
Na vitu vitabadilika.
Just touch him.
Wewe mguse Mungu tu.
Touch him.
Mguse Mungu.
This woman is now writing books.
Huyu mwanamke anaandika vitabu sasa.
How to be delivered from 12 years of bondage.
Jinsi gani ya kukombolewa kutokana na vifungo.
I see bestseller.
Ninaona mauzo ya juu.
Ah, bestseller.
Haleluya. Mauzo ya juu.
Everybody wants to know the secret how to be delivered from.
Kila mtu anataka kutafuta ya kukombolewa ndani ya miaka 12.
They are reading. And she says the secret, you eventually find it in the 9th chapter.
Na anasema siri utaipata kwenye sura ya 9 huko.
All these things are spiced in one point.
Kwambia ni pointi moja tu.
The beginning, she just said, I dedicate this to all my grandmother
Mwanzo anasema natoa hii kwa ajili ya watu hawa
who was there to look after me when everybody had run away.
ambaye alikuwa ananiangalia, ama wengine wakakimbia.
Ah!
Haleluya.
Then I acknowledge my pastor who made sure I attended the church.
Wewe unatambua mchungaji wangu ambaye anahakikisha nahudhuria kanisani.
Come on!
Haleluya.
I pray that God will promote you in the name of Jesus.
Naomba Mungu akuinue katika jina la Yesu.
Just touch And on chapter 9, she eventually says, then I touched him.
Wewe mguse Mungu. Na kwenye sura ya 90 anasema nikamgusa.
Come on, our time is up. If you have enjoyed the service, shout hallelujah.
Haleluya.
Amen. God bless you.
Amen.
You can stand on your feet.